Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.
Naam, asante kwa kuendelea kwa nasi, tunashukuru sana. Wewe ni mdau wetu mwanzo mwisho, tangu mwaka jana mpaka mwaka huu, pengine na mwakani vile vile, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Ndio kabisa.
Kama tuna hela.
Kumbe ohe ahe
Halid Gangana, niko na Shoni Alifa.
unyayo wa Kambale
Ndio, kama hujui ndio tunakupa taarifa hivyo.
kabisa kabisa.
Ni sehemu pendwa kabisa ya mahojiano.
Ndio.
Nipe tano, tunawaleta wadau mbalimbali. Leo tukasema tupate busara kidogo za mzee, na yeye ni mwalimu mstaafu na nina kitabu chake hapa.
Ndio.
Bila shaka kamera itaonyesha hapa. Nina kitabu chake.
Tumo tunaweza.
Tumo Tunaweza, Mwalimu Pasco Gugai Magesa.
Tunaweza. Ndio.
Ndio, yeye ni mtunzi wa tamthilia ya Tumo Tunaweza. Baada ya kuhitimu elimu yake ya chuo kikuu, ni mwalimu mwenye shahada ya elimu ya masomo ya Kiswahili na Kiingereza aliyosomea katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ile mwaka 2014 mpaka 17. Lugha fasaha, rahisi na nadhari imetumika ili kuongeza hamasa kwa msomaji. Baadhi ya kurasa chache kuna mchanganyiko wa lugha kuendana na muktadha. Ndiyo kurasa nyuma kabisa ya kitabu kilivyoandika hapa, na kava yake hapa kuna picha za wanawake hapa wakiwa kwenye shughuli mbalimbali, tena zile kazi ambazo zilikuwa zinaonekana wanaume ndio wanazimudu sana hapa. Ndege ikipaa na ambaye anapaisha hiyo ndege ni mwanamke hapa, lakini kuna kikao hapa na nini na nini. Wanawake siku hizi bwana ni balaa kweli kweli. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Ni mstaafu wewe?
Mstaafu.
Ulikuwa unafundisha shule gani?
Nilikuwa nafundisha shule za msingi Lindi nyingi tu. Kamaliza nikawa mratibu elimu kata, nikakagua shule za sekondari na msingi kama mkaguzi wa kwanza ambaye anajua matatizo na changamoto za walimu na wanafunzi na kutoa taarifa kwa DO. Kwa hiyo nimemaliza nikiwa kama mratibu elimu kata.
Aha, okay.
Yeah.
Ulifundisha mkoa wa Lindi.
Mkoa wa Lindi.
Sasa hivi lakini unaishi Dar es Salaam.
Naishi Dar es Salaam.
Kwa sasa hivi unafanya nini baada ya kustaafu?
Baada ya kustaafu ndo nipo hapo Kigamboni, viwanja vipya Geza, najishughulisha na shughuli ndogo ndogo za bustani bustani, ili kuweka afya vizuri.
Sawa sawa.
Hatari.
Msikie mzee
Yuko Kigamboni bana.
anasema yaweke afya vizuri.
Sasa kimazoezi ama kwa kulima mboga mboga labda?
Kwa
Ndizi navuna baada ya kununua navuna mwenyewe nakula.
Unauza?
Hapana, siuzi. Natumia tu mwenyewe kwa kula.
Okay. Kati unafundisha shule ya msingi, unajua sisi pia wote tumepitia huko shule ya msingi. Kuna yule mwalimu alikuwa anapendwa na wanafunzi na kuna mwalimu anachukiwa na wanafunzi. Wewe ulikuwa wapi kati ya hao wawili?
Mimi nilikuwa napendwa na wanafunzi kwa sababu moja, kwa sababu mtoto akiwa mzito aelewi vizuri, natumia muda mwingi sana kumsaidia ili aelewe.
Ndio.
Alafu pia nilikuwa nakuwa nao karibu kwa kutumia lugha nzuri, hasa wanapokuwa na makosa, natumia njia ya kushawishi zaidi kuliko adhabu kali. Alafu pia wanafunzi walinipenda kwa sababu madarasa yangu nilikuwa nafundisha masomo yangu ya sayansi na Kiswahili, watoto walifaulu sana kwa kila mwaka. Kwa hiyo watoto walikuwa wanapenda sana jinsi kuwa nafundisha na wanafaulu.
Okay.
Yeah, ndio maana watoto wengi walinipenda.
Sawa sawa. Hiki ni kitabu chako cha kwanza?
Hicho ni kitabu changu cha kwanza. Cha pili kipo sijakimaliza kutokana na mambo yalivyo magumu katika kuandika kitabu. Kitabu ni mchakato, alafu kitabu ni gharama. Kwa hiyo unapomaliza kimoja basi ndipo sasa unakuwa na hamu ya kutafuta kitabu kingine. Kwa hiyo kipo nimeshakianza, kinaitwa Fumbo.
Sawa sawa. Leo utatufundisha namna ya kuandika kitabu. Sasa mbona kama umechelewa hivi kuandika kitabu mwalimu, mpaka umestaafu? Kwa sababu enzi hizo ndio utakuwa uwe na vitabu shuleni watu wanavitumia.
Kuandika kitabu si kama unavyoandika insha au si kama unavyoandika tuseme kipeperushi. Kuandika kitabu ni kufikiria wazo la jamii husika, alafu unaliweka ili watu wavutike kulisoma lile wazo. Alafu kitabu sio kwamba unaandika siku moja, kitabu kinaweza kuchukua miaka miwili, mmoja au mitatu. Sasa ili uandike kile kitabu kiwe na maana na kivutike kisomwe na jamii, basi inabidi utumie
Muda mrefu.
lugha nzuri ambayo na maneno mazuri ambayo utayachagua. Na mara nyingi unayachagua wakati wa unapokuwa kwenye usikivu. Mara nyingi waandishi sisi wa vitabu tunaandika usiku, wakati hakuna nini, hakuna kelele. Pale ndio unapoona mawazo yanatiririka ili kuna nini. Kwa hiyo wakati nafundisha na wakati wa kutunga kitabu kidogo naelewa, lakini sasa inakuwa kazi kubwa, kwa sababu kufundisha kuna kazi kwanza, lazima umalize kufundisha darasa fulani, ukusanye daftari, usaishe, utoe tathmini, uje utoe
Sahihi eh? Lakini mbona kuna walimu wengine wanatoa vitabu wakiwa wapo shuleni
sasa wapo kazini.
au wapo kazini?
Sasa ndio maana nimesema kwamba ndio maana wanafunzi walinipenda, nilitumia muda mwingi katika kufundisha.
Ah.
Ukitaka wanafunzi wasikupende, utatumia muda mwingi kwa shughuli zako binafsi. Kwa hiyo utakuta wanafunzi wanakuona kama wewe umekuja kwa shughuli zako nini binafsi.
Binafsi.
Baada ya kutunga kitabu, mimi nilikuwa natumia muda huo kumwelekeza mtoto wa darasa la 5, la 6, la 7
Ulikuwa unajivunia matokeo ya wanafunzi wako?
sana. Na mule nilipopita katika vijiji vyote nilivyofundisha, ni kweli leo akisema kwamba anarudi Gugai wanaweza kunipa kiwanja.
Kweli? Kama zawadi.
Kama zamani.
Kwani umefundisha shule ngapi?
Shule nyingi tu za msingi.
Na ulifundisha mkoa wa Lindi tu?
Mkoa wa Lindi tu,
Wewe lakini ni mwenyeji wa wapi?
wa Musoma.
Ah, sasa kwa nini hujarudi Musoma, umebaki umekuja Dar es Salaam?
Kwa sababu nimezaa kule Lindi watoto wangu. Kwa hiyo nikawa nimekuja hapa kusoma chuo kikuu Dar es Salaam hapa. Basi nikaona mazingira yananipendeza na watoto wangu, baada ya kupanga nikabidi niweke kibanda pale watoto wakae pale na wasome masomo ya sekondari. Kwa hiyo sasa hapo ndio ilipo ninasa hapo.
Jiji hilo.
Hatari.
Jiji la Dar es Salaam likufanya usirudi tena nyumbani. Ubaki hapa hapa.
Kwa hiyo sasa watu wa nyumbani wakija huko nawapokea, wanakuta mwenyeji wao. Sasa wamenifanya kama mimi ndo mwenyeji sasa.
Na ulikuwa ukifundisha masomo ya lugha kwa maana ya Kiswahili na Kiingereza.
Kiingereza. Kwa darasa la 7 nilikuwa nafundisha sayansi, Kiingereza pamoja na wakati huo kulikuwa na somo moja la maadili nafundisha. Kwa hiyo ukichukua sayansi, hisabati na Kiingereza kwa darasa la 7, yani unajiamini kwamba vyovyote vile, kwa sababu shule zilikuwa ni chache wakati huo 1980 mpaka 95 shule zilikuwa chache sana. Kwa hiyo mwalimu mkuu ukichukua masomo haya matatu unajua kwamba shule yangu lazima hapa itafaulu tu. Kwa hiyo nayachukua kwa bidii zote, hesabu, Kiingereza na nilikuwa mwalimu mkuu.
Na ulikuwa mwalimu mkuu. Sasa kwa sababu walimu walikuwa ni wachache ama nini? Mbona masomo mengi?
Kipindi kile walimu walikuwa ni wachache, ikama ya shule wastani inakuwa kama walimu kama 18, lakini tulijikuta tupo walimu 8.
10.
8.
10 wameenda wapi?
10 hawapo. Inabidi wizara ifanye nini, ongeze ikama tuwe walimu wa kutosha ili mwalimu awe na vipindi angalau 5 kwa wiki. Lakini ulikuwa unakuta vipindi 16, 13, hapo ndo umepungukiwa.
Okay. Mtoto wa kike kuogopa masomo ya sayansi ndio sababu kubwa wewe kuandika kitabu cha Tumo Tunaweza.
Hajaogopa isipokuwa hawakuwa wengi. Kwa hiyo sasa nikaangalia ili kuhamasisha mtoto wa kike apende masomo ya sayansi, na nitakapokuwa nimeandika lazima kwanza nimjengee uthubutu, jamii mjengee uthubutu. Itakapokuwa imeweza kumjengea uthubutu, basi wakiwa wanapitia kwa kupitia vitabu hivi tunavyoandika kupanua mawazo, basi wanaona kwamba sayansi kumbe inawezekana. Na vile vile ni kwamba unapohamasisha mtoto kusoma sayansi, kwanza inabidi wizara nayo iongeze walimu wa sayansi. Sasa walikuta kwa shule za sekondari wanafunzi walimu wa sayansi ni wachache.
Kwa shule za msingi vile vile walimu ni wachache. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa sasa ni namna sasa wizara sasa iongeze walimu wa sayansi wa wengi. Alafu shule za wasichana za sayansi ziongezeke kama ambavyo zinafanywa sasa hivi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na mimi ndio nilikuwa nataka niseme kwamba hiyo labda ni kipindi cha nyuma kidogo. Sasa hivi kila mkoa una shule ya wasichana maalum kabisa kwa ajili ya masomo ya sayansi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini hata ile mchanganyiko walimu si wapo wa kutosha.
Ndio. Sasa hizi zinakuwa zimekamilika na ufaulu unakuwa ni mkubwa. Sasa tukirudi kwenye shule zetu za kata, unaweza kukuta mwalimu wa somo la sayansi unaweza kumkuta mmoja na madarasa yako manne.
Okay.
Sasa kutoka form 1 mpaka form 4 unaweza kumkuta mwalimu wa sayansi wa chemistry yuko mmoja, na inatakiwa wawe wawili walau au watatu. Wa physics wawe walau watatu. Lakini unaweza kumkuta hata mwalimu wa physics hayupo. Kwa hiyo wanasoma kwa mapengo mapengo. Kwa hiyo sasa kinachosaidia ni kushirikisha kwenye kata. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba kama kuna shule mbili basi mwalimu mmoja anakwenda kufundisha huku, unamwazima lakini anakuja kusaidia. Kwa hiyo wakishajazia shule za kata walimu wa science, mambo yatakuwa mazuri sana.
Sawa sawa. Mambo yatakuwa mazuri. Na hiki kitabu kuna wahusika nimeona Sophie,
Yuko na mama yake.
baba, mama, ni watoto wako?
Hapana.
Una watoto wa kike wanaosoma sayansi?
Watoto wa science wapo wanasoma, wa kike wa kwangu
Wa kike kwako? Okay.
wanasoma science. Kwa hiyo hicho ni nimekibuni ili kuonyesha, kuandikia jamii husika ya Kitanzania, kwa sababu fasihi inasema unakuwa na wazo la kuiandikia jamii.
Kwa hiyo hapo ndio unaanza kutufundisha kuandika kitabu sasa. Tuanze. Inabidi uwe na wazo.
Unabidi uwe na wazo.
Na wazo unalitafuta ama linakuja tu?
Wazo linakuja kwa kuangalia jamii inayokuzunguka. Kinachofuatia ni kuchagua jina la kitabu. Jina la kitabu lazima liwe nalo la kifasihi. Lisitoe jibu moja kwa moja, lifumbe kidogo.
Hauwezi kupata jina mwishoni mwa mchakato.
Hapana, huwezi kulipata. Jina linatokana na wazo. Ule ndio linakuja jina. Alafu panakuwepo na picha. Alafu panakuwepo na rangi. Hivyo vitu ndivyo vitakavyosadifu kilichomo ndani na kilicho juu. Kwa mfano ukiangalia katika kitabu cha tu rangi ya hiyo rangi ya blue inaonyesha inaonyesha jinsi Tanzania sasa inavyojikita katika uvuvi wa kisasa.
Kitabu hiki, hii rangi ya blue inamaanisha nini? Hii lakini umetumia tu ama ni kubuni?
Ni kubuni. Yaani ndio fasihi yenyewe hiyo, unabuni ili kuiwezesha jamii baadaye ikisoma basi ipate maarifa ya nini kinachotakiwa katika jamii.
Okay. Sasa hizi picha ulizozitumia ni picha halisi. Inakuwaje? Wenyewe wamejua?
Hizo picha unapozitumia kama zinaeleza jambo zuri. Kwa mfano kama huyo Sophie, hata huyo mwenye picha akiona Sophie alivyoelezewa anafurahi.
Anafurahi. Okay.
Huyo anaendesha bulldozer huyo atakapoona hapo imeonyesha hivi kwanza atafurahi, kwa sababu kilichoelezwa hapo kwa huyo bulldozer anayofanya ndani humo atajisikia raha. Tena ningependa hata kama ningewapata nikawapelekea hicho kitabu wangejisikia raha sana.
Wewe umezipata wapi hizi?
Hizo unaziweka kwenye mtandao.
Umezipata kwenye mtandao. Okay.
Paparazzi, umeona utofauti wa wasanii wanavyokuwa wanaandika nyimbo zao na pia kitabu kinavyoandikwa.
Kitabu kinavyoandikwa.
Mara nyingi wao wanapata jina la wimbo mwisho.
Mara nyingi bana kutokana na nini?
Yaani akisha na rekodi idea nini hapa, ngoja niite hivi. Lakini kumbe huku kwenye
Sisi wafasihi tunapata baada ya wazo.
Lakini pia saa nyingine hata kwenye wimbo unaweza kuwa na jina.
yeah. Lakini sasa inaonekana kama ni lazima baada ya wazo upate jina la kitabu.
Baada ya wazo
Au mwalimu tu umeamua kwenda na misingi hiyo, wewe unatulazimisha.
jina,
Kwani ukiandika kitabu huwezi kupata jina mwisho?
au ukipata jina mwisho itakulazimu kutiririka mawazo. Kwa sababu unapopata jina la kitabu baada ya wazo ndio unatiririka sasa. Sasa baada ya kutoka kwenye wazo jina la kitabu unakwenda kufungamanisha fani na maudhui.
Ndio.
Yeah.
Sasa hapo ndio utakapocheza katika kazi ya kile unachokieleza. Fani na
Na
Na maudhui.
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 Maudhui ni yale unayolenga mambo makubwa ambayo nataka jamii yajue. Fani ni namna au jinsi maudhui yanavyochukuliwa kufikia msikilizaji au msomaji. Kwa hiyo kwenye sasa kwenye maudhui ndio tunapokuta kuna dhamira, alafu kuna ujumbe, alafu kuna mgogoro, alafu kuna mtizamo, alafu kuna msimamo, alafu kuna falsafa.
Adhira huyo.
Sasa hivyo vitu inabidi uvifungamanishe pamoja na fani. Fani unakuta kuna muundo, alafu kutoka pale kuna mtindo, alafu kutoka pale kuna lugha.
Mtindo.
Lugha hapo ndo unacheza tena hapo. Alafu kutoka pale utakuta kuna mandhari, alafu kinamalizia adhira.
Mm. Adhira.
Sasa hivyo vitu ndio unafungamanisha ili kuweza kufanya kazi ya fasihi. Bila kuvijua hivyo huwezi.
Na mgogoro ni lazima uwepo.
Mgogoro inategemea na
Mm.
wazo la kitabu ambalo limetokana, ambalo limezaa jina.
Mgogoro wako ulikuwa ni nini kwenye Tumo na Tunaweza?
Hapo kwenye mgogoro katika Tumo Tunaweza ni hasa katika kitabu hicho ni ndoa za utotoni zimezaa mgogoro kati ya Sophie pamoja na wazazi wake.
Sophie anataka kuolewa.
Sophie akitaka kuolewa, na wakati huo baba anamtaka asome masomo ya udaktari na wanasheria, lakini Sophie yeye alitaka asomee mambo ya uandishi wa habari.
Mm. Mm.
Sasa baada ya kufanya mtihani wake wa kidato cha 4 akafaulu. Wizara ikampangia, akafaulu masomo yote, wizara ikampangia masomo ya sayansi.
Mm. Hapo kidato cha tano sasa.
Hapo sasa kidato cha 5. Na ndipo hapo baba yake alipoanza kumwambia, tulidhani utashindwa mtihani na tushakula posa ya mzee Hamisi, ya mzee Hussein.
Oh. Na mzee Hussein ndo alikuwa anataka kuchukua mtoto? Mzee Hussein anakaa wapi huyo?
Alafu ni mzee Hussein. Alikuwa ni mke wangapi wanaoa? Sophie alikuwa anaenda kwa mke wangapi?
Yaani mzee Hamisi alikuwa na mwanae.
Ndio. Si ndo alikuwa anampeleka kwa mzee Hussein?
Mwanae alikuwa anampeleka kwa mzee Hamisi, kwa mzee Hamisi.
Ndio tunasema mzee Hussein.
Hussein ndiye akitaka muoe Sophie.
Hussein ni mtoto wa mzee Hamisi?
Hussein mtoto wa mzee Hamisi.
Maana tukajua basi ni mzee
Yaani kwa baba ni baba Hussein
Lakini unajua washua wa zamani ni mieyusho.
sana.
Yaani anaweza kuwa anachukua mzee mwenzake akampa mtoto wake, bwana muoe mtoto wangu.
Mtoto wake.
Mtoto
Kwa sababu labda ana mali, vitu kama hivyo, inawezekana.
Yes, inawezekana hivyo.
Sasa hapo kuna mgogoro ambao ulitokana na Sophie pamoja na baba mtu.
Mm.
Baba mtu alishakula pesa ya posa.
Mm.
Oh.
Sasa mama anamwambia sasa itakuwaje Sophie, wewe umefaulu na baba ameshakula posa.
Mm. Mm.
Lakini mtoto alitumia busara katika kutatua changamoto.
Mm.
Sophie alisema, baba wewe ndio uliyenizaa, wewe ndiye utakavyonifanya unavyotaka, lakini mimi nimechukua wizara imenipangia kusoma masomo ya sayansi.
Mm. Mm.
Sasa utaamua wewe mwenyewe kwa sababu ni wewe ulionizaa.
Mm.
Kwa kuwa mtoto alisema maneno ya busara, baba alimheshimu sana.
Alimuheshimu sana baba yake kabisa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Sasa unafikiri kwenye jamii zetu jinsi zilivyo, mara nyingi malezi, mtoto anatii anachoelezwa na wazazi wake,
Ndio. Ndio.
Mm.
asemi kitu chochote,
Mm.
Ndio.
anakubaliana. Na mpaka sasa hivi wapo watoto aina hiyo
Mm, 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 mm.
Ndio.
kwamba baba kasema niolewe, sina namna, inabidi
Ndio.
Ndio
niolewe. Sasa Sophie ujasiri ule wa kusema kwamba fanya unachoweza wewe, lakini pengine yeye moyoni alitaka kusoma Sophie.
Ndio.
Inawezekana hapo Sophie alitaka kusoma, lakini akaliacha hilo.
Ndio.
Sophie alipata wapi ule ujasiri ule?
Ujasiri huyo aliupata kwa mama yake.
Mm.
Mama yake alimwambia, sisi wakati tunaolewa, asemalo mzee ndilo utakalo kubali. Sasa mimi nitamueleza kwamba wewe umesema unataka kwenda kusoma, lakini sijui baba yako atafanyaje.
Mm.
Na mama yake alikuwa ni Muhaya huyo.
Mama yake Sophie mazingira yake tuliyomchukulia ni mazingira ya kusini.
Lindi huko.
Lindi.
Mazingira ya kusini.
Huko mama anatii sana bana. Huyu mama yake atakuwa ni Mhaya tu.
Mazingira
Kwa sababu haya wasome.
Mama yake atakuwa ni Mhaya.
Na mama yake Sophie hajasoma.
mama yake Sophie alisoma, ila bahati kwamba rika yake wengi ndio hawakusoma.
Alisoma eh? Hawakusoma, alikuwa hajui kusoma na kuhesabu.
Hawajui kusoma na kuandika. Ndio alikuwa anamuelezea sasa utafiti aliyofanya Sophie huo.
Eh. Eh.
Kwa nini umri wako mama wengi hawajui kusoma na kuandika?
Eh. Mm.
Kwenye sahihi wanaweka dole gumba tu.
Eh.
Mama ndo akamueleza. Palikuwa na vikwazo vingi. Kwanza ilikuwa mila na desturi zilizowafunga wazazi wengi kutowapeleka watoto shule.
Mm. Mm. Mm.
Mtoto wa kike aliandaliwa tu kulea mtoto.
Mm.
Jambo lingine ni kumtunza mwanamume. Jina lingine ni kupika chakula.
Mm.
Kwa hiyo hayo ndio mambo tuliyokuwa tumeelezwa.
Sawa sawa.
Lingine ilikuwa jando, na vile vile akauliza kwa nini watu wengi umri wa baba nao hawajui kusoma na kuandika, japokuwa wao kuwa na vizuizi vingi.
Upande wa kiumeni sasa huko.
Mama yake akamwambia wale waliamini jando na elimu ile iliwatosha. Kwa hiyo waliona kumpeleka mtoto wa kiume shuleni, walimpeleka, lakini jando ilikuwa imechukua nafasi kubwa katika jamii. Kwa hiyo kuandika au kusoma wao walikuona kwamba sio kuzuri. Kwa sababu gani? Shule zilikuwa mbali na jamii. Alafu pili, mazingira yenyewe hayakuruhusu watoto wengi kwenda shule.
Lakini acha mbali swala la Sophie kuwa mtiifu, ile baba kuamua kumwachia mtoto kwenda shule, ile unalo unafikiri iliwezekana vipi?
Ndio. Ndio.
Kitu gani kilisababisha baba? Maana baba wengi wakishachukua mahari, wewe ondoka tu.
Maamuzi yake maamuzi.
Mama alisimama sana. Hata mama yake Sophie aliyemsaidia kusoma ni bibi yake. Bibi yake ndio alimshawishi babu yake mpaka mama Sophie akaenda kusoma.
Kwa hiyo yani Sophie ana ukoo fulani hivi wa mama kwenye kusoma soma.
Kusoma.
Sasa kwenye familia ambazo hazina background hiyo, si umeona changamoto hiyo ipo?
Changamoto ipo ni kubwa. Ila sasa ujasiri yeye aliupata kwa mama, mara tu mama kumsii baba. Alimsii baba. Sasa mtoto ameshafaulu, mtoto anataka akasome, wewe shule unaitaka lakini na huku poso unaitaka. Sasa afadhali tuamue moja, huyu mtoto akasome. Sasa baba alikuwa amekataa, anasema wewe lazima aposwe tu. Lakini ujasiri wa Sophie kwa kutumia busara alimjibu baba mawazo mazuri mpaka baba mwenyewe afanye nini? Akaacha.
Akarudisha chenchi.
Bwana Hussein Shafii akakosa mke mapema tu.
Akarudisha chini.
Baba kwa hiyo karudisha posa ya watu.
Akarudisha posa ya watu.
Akamwambia sitaki, chukua posa yako.
Tuliacha. Kwa hiyo akashukuru Sophie, nashukuru sana baba kwa kuniondolea kikwazo. Kwa akamkumbatia mama yake.
Na kitabu kimeeleza hivi.
Kimeeleza.
Mama wakati anaongea na baba alikuwa sehemu gani?
Wamekaa pamoja na Sophie na baba.
Hakuwa pamoja na baba na mama peke yao ndani hivi labda usiku nini.
Hapana, alikuwa baba, mama, ndio anamwambia sasa baba Sophie, huyu mtoto amefaulu. Mwenyewe anapenda kusoma, kipendacho moyo ni dawa. Sasa ameshaamua hata kama
Hiyo mpe
Umekuja na kipendacho moyo
moyo
moyo ni
ni dawa.
ni dawa.
dawa.
Si tujua kipendacho roho.
Ula nyama mbichi.
Kumbe kipendacho moyo ni dawa.
Acha moyo ni dawa.
Okay.
Mtoto ameshaamua anapenda kusoma. Na kule umeshakula posa. Sasa tufanyeje? Mimi ningekuomba mtoto mwachie akasome. Hiyo posa iwe baadaye huko kama wenyewe wataamua. Kwa hiyo mimi ningeomba ufanye hivyo. Lakini baada ya Sophie kuwa ametumia busara ambazo mama naye aliziona ana haki, pamoja yeye mama alikuwa amenyamaza tu, hasemi lolote pale mbele ya nani, mbele ya mwanaume, kwa sababu zamani ulikuwa uruhusiwi kuongea, mwanamke kuongea wakati wanaume wafanye nini?
Unaongea.
Ongea.
Wanaongea. Kwa hiyo mama alibaki kunyamaza, isipokuwa aliulizwa kwa mara ya mwisho na mume wake kwamba wewe mama watoto unasemaje? Ndo akawa ametoa wazo kwamba basi tumwachie akasome. Naye anajua hivyo kwa sababu ya uchungu alitetewa na mama yake kipindi hicho.
Kipindi hiko.
Kwa hiyo alijitahidi sana, bibi yake Sophie ndio aling'ang'ania sana mama yake Sophie akasome.
Bibi yake Sophie huyo. Ujue uondo na utamu wa kitabu huwa ni mwishoni. Na kila mtu anatamani ya kujua kwamba iliishaje, Sophie alikuja kuwa nani na nini.
Yeah.
Sophie alikuja kuwa rubani wa ndege.
Ndio.
Akaja akamchukua mama akampeleka mpaka Uswisi. Akampeleka mpaka Zanzibar kwenye utalii wa ndani.
Basi ndio maana ulitumia uchumi wa bluu wewe, ndio maana ulitumia kitabu cha bluu wewe.
Kisiwa cha karafuu na uchumi wa buluu.
Kwa hiyo ukiangalia yaliyomo hapo Sophie katika ziara Zanzibar.
Mama kafurahi. Na mzee alionja ndege.
Sana. Mzee aliletewa hela.
Mzee Maokoto.
Kama tuna hela.
Kumbe haya.
Oyayo ukaisha.
Kwa hiyo alilipiza hela ya posa ilikuwa ndogo, hii aliyoletewa ulikuwa ni mzigo mkubwa.
Akarudisha hela kubwa. Kwa hiyo bwana, kitabu kinahamasisha wazazi kuruhusu watoto kusoma.
Yeah.
Ndio.
Na hususan masomo ya
Science.
Science.
science ya. Hiyo imekuwa kisabato sana.
Yeah.
Safi hiyo bwana, hiyo safi. Sasa nia ya kuandika kitabu hii, ukiacha mbali hiyo ya kwamba wazazi waruhusu watoto, Wewe unataka kiuze ama upeleke shule tu kama sadaka?
Hicho kitabu baada ya kuwa kilichonishawishi kuandika hicho kitabu, kwanza ni kitabu kimoja kilikuwa kinaitwa Nguzo Mama. Kiliandikwa na Penina Mwando. Yeye katika Nguzo Mama baada ya uhuru
Profesa Penina Mwando alikaa hapo hapo kwenye kiti hiko.
alikaa hapo kwenye kiti.
Hapo hapo alikaa. Miezi michache iliyopita alikaa hapo.
Kweli basi ningefurahi kama siku moja ningemuona.
Sawa, atakuwa amesikia hapa.
Penina Mwando aliandika hicho kitabu mara tu baada ya uhuru, Nguzo Mama.
Nguzo Mama.
Nguzo Mama ilikuwa ni muhimili wa kumuelimisha mtoto wa kike.
Ndio.
Mtoto wa kike alielimishwa, lakini nguzo ilikuwa inaanguka tu kutokana na kwamba na changamoto wa mfumo dume. Kwa hiyo imekwenda Nguzo Mama, wakati wanawake wanaongezeka kidogo, wanaongezeka kidogo mpaka kushika nyadhifa za juu. Ikafikia hatua sasa wanawake sawa kama mawaziri, wanawake wakawa wakuu wa shule, wanawake wakawa madaktari, wanawake wakawa watangazaji.
Akawa na sheria.
Kwa hiyo nguzo ikawa baada ya kuinama ikawa inasimama.
Ndio simama.
Na nguzo ni muhimili wa nyumba. Muhimili wa nyumba yote ni mwanamke. Kwa hiyo nguzo iliposimama, kasimama, ikaanza siku hizi imesimama wima. Wanawake sasa wamethubutu kusema kwamba sisi tunataka mapinduzi ya kutokuonea kwamba sisi hatuwezi kazi kama ndio maana tunaweza.
Mpaka mnaweza. Sasa ndio ile nauliza, unataka kiuzwe ama kisome tu?
Hicho kitabu lengo unaweza ukakiuza. Mimi lengo langu ilibidi kiende kisomwe na watoto wa Kitanzania kuanzia ngazi ya form 1. Kuanzia darasa la 7 na form 1. Ili wakishakisoma hicho kitabu, wengi ambao walikuwa labda hawajui sayansi ni nini, basi kwa kutumia husika ambavyo walipata mafanikio, basi
Kwa hiyo fedha kwako sio dili. Wewe ili mradi tu upate mtu akisambaze apeleke tu shule. Ama fedha nayo unahitaji mzee. Maana wewe mstaafu, sio kwa sababu umeamua kufanya biashara humo kwenye kitabu na biashara yako mbona inaeleweka? Mbona unaogopa mzee wangu?
Fedha ni biashara. Kwa hiyo sasa nikishakipeleka katika wizara, wizara nayo inajua kwamba mwandishi amefanya kazi gani, yetu tumsaidie.
Okay, sawa sawa.
Lakini cha kwanza lengo ni kusaidia kule katika jamii.
Kusaidia kule kwa jamii kule.
Tena hicho kitabu nimekiandika na nimeshagawia wanawake kama wakina wazazi kama wa 10 bure.
Safi sana.
Wamesoma na wameniambia kwamba la, siku hizi tunawashawishi watoto wetu wasome masomo ya sayansi.
Science.
Sasa na ungetamani watu wakijibie mtihani, kiingizwe kwenye mtaala kama Nguzo Mama.
Kiingize kwenye mtaala kama Nguzo Mama kilivyo.
Okay, sawa sawa. Hongera sana kwa hadithi hizi ulizotuhadithia humu.
Asante sana.
Kwa hiyo ulitumia miaka mingapi kukamilisha hili wazo?
Hicho kitabu wakati bado nikimaliza nilikuwa nafundisha, nilikuwa naandika afu naweka kidogo, naweka kidogo wala miaka 3 ndio nakimaliza.
Naacha. Na wewe umemaliza, umestaafu lini?
2020.
2020, eh? Na ama ndo kwa sababu hiyo ya kuandika nini, kuwaza na nini, ndo maana walimu wanasema hawazeeki. Maana wewe unaonekana bado yanki.
Na mvi hakuna hata moja.
Alafu kama Shabaranksi, mule mule.
Unajua
Afu anazingatia engo.
Yes, yuko vizuri.
unajua jinsi mtumishi
Au Mama Sophie huyo.
ukiwa na furaha, kwa mfano kama sisi walimu lazima uende na wakati. Ukienda na wakati lazima ujisomee.
Ndio.
Ukishajisomea, kama ulikuwa wa diploma uende degree, ili sija katokea mabadiliko kwenye degree yote mkarudishwa. Kama umeshika cheo unarudishwa chini.
Chini.
Kama una degree basi kazana usome uwe masters, upate master, ili wenye degree wakishushwa chini wewe unabaki unaelea hapo. Kadi unavyoendelea ndio furaha. Sasa mimi nilikuwa nakwenda na wakati. Kwa hiyo ulikuta mimi niko kwenye furaha tu
Muda wote.
Safi.
muda wote.
Yaani kama tuko Bongo, yani si mchezo yani.
Yaani kama tuko
Kwa hiyo ukitoka
Nakubali, nakubali.
kwenye diploma wanaambiwa msifundishe Msio waratibu elimu kata.
Sawa sawa, hiyo dhana tumeelewa.
Mratibu kata inabidi
Sisi tulikuwa tunazungumzia unadhifu wako na muonekano na afya yako yani. Yes, na unaenda na
Anaenda na wakati ndo jina.
naenda na
Ndio.
wakati, yes.
wakati.
Sawa sawa. Hiyo imekuwa safi sana hiyo.
Naenda na wakati.
Hivi
Lakini mama vile vile anahusika kuhakikisha kwamba umependeza.
Sana. Ndio lazima nimweke aende na wakati.
na wakati.
Na yeye pia naye ni mule mule.
Na kama kawaida.
Ndio.
Anakula mapigo kama Zuchu. Ni kama tuna hela vile.
Ngome oye aye. Mama anaitwa nani naye? Mama arushwe kidogo hapa naye.
Mama anaitwa kwa jina la kawaida anaitwa Asha Mkopi.
Asha mko.
Jina ambalo sio la kawaida.
Eh?
Mama nani?
Mama Baraka.
Ah, Mama Baraka.
Mama Baraka.
Na Baraka naye ana miaka mingapi?
Mama Baraka nafikiri ana miaka 20, ana miaka 30. Mke wangu wa kwanza alifariki na ujauzito.
Okay.
Ah.
Kwa hiyo ikabidi sasa wale watoto nikawalea mimi mwenyewe, ambaye mmoja anaitwa Diana, yuko ndo yuko chuo kikuu mwaka wa kwanza.
Oe. Okay.
Ndio.
Anachukua masomo mwenyewe aliyapenda, anachukua masomo ya marketing and public relationship.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Mwingine Grace anachukua masomo ya sayansi, yuko upande wa fedha, finance.
Sawa.
Kwa hiyo hao ndio mtoto wangu wa kwanza ni daktari. Yeye alichukua clinical officer.
Ndio Baraka.
Huyo ni Gertrude.
Gertrude. Kwa hiyo Baraka hayupo.
Baraka ni mdogo sasa. Wengine wale wote ni wa kike.
Hakika.
Ah, Baraka ni kwa sababu ya mke mdogo.
Mke mdogo.
Asa
Okay, Baraka naye yuko darasa la ngapi Baraka?
Baraka ndo ameanza la kwanza.
Ah, safi mama Baraka.
Mama Baraka. Sasa Gertrude nadhani ndo ata play part ya Sophie.
Ah, bila shaka.
Wewe upande ndege ila wewe utakula maokoto.
Ndio.
Mzee wangu bwana Magesa, sisi tunakushukuru bwana. Asante sana kwa elimu hii.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo kitabu kinapatikana vipi?
Hicho kitabu kiko BAKITA, kinamaliziwa kupitiwa kwa mara ya mwisho.
Okay.
Kikishamaliza kupitiwa nitakuletea sasa nakala iliyo sahihi.
Sawa. Sawa sawa.
Basi kitauzika nje na ndani ya nchi, kwa sababu kule kwenye BAKITA kishapitiwa unapata ithibati.
Sawa.
Ithibati unakuja naye inabandikwa kwenye kitabu.
Sawa sawa.
Hapo hapo kimepitiwa kwenye maktaba kuu, ndio maana unaona nembo na umiliki.
Okay.
Kwa hiyo nakisubiri wiki ijayo kinamalizika BAKITA, sasa ndio tutakileta kikiwa sasa kimekamilika, kwa hiyo kinaweza kuuzika na kusomwa sehemu yote.
Na maktaba ndo anapanga bei.
Maktaba wao wanakisia kwa sababu watu wanaingia pale wanachama, unapopeleka vitabu viwili.
Viwili.
Wanaweka pale vitabu kwa ajili ya kukutangazia wewe soko, kwa sababu kuna wanaokuja kusoma pale, wengine watakipenda, watakisoma, kama kinafurahisha kitakuwa kinapendwa kusomwa. Kwa hiyo hapo wanakitangaza.
Sawa.
Alafu Biblia wanakupa na barua ya wanachama. Kwa hiyo mimi ni mwanachama wa maktaba.
Sawa. Sawa bwana. Baba Baraka.
Na
Bwana Pasco Gugai Magesa, tunashukuru sana.
Gugai Magesa.
Asante sana na Mungu akubariki sana.
Kwetu ni Nyakatende, Nyakatende Musoma.
Musoma hiyo.
Kwa hiyo watu wa Nyakatende kama wananisikia.
Ah, wanakuona kabisa.
Mangana mangana.
Haya, watu wa Musoma oye.
Oh,
Haya bwana, tupe mkono bwana.
Asante sana.
Msalimie Baraka.
Asante sana.
Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.